Rabbil alamin. Allahumma salli hamdan kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi sayyidina Muhammad wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhaba min kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Tuko katika mlango ambao unasema mlango unasema fi masaila tataallaqu bima taqaddam, ambao unafungamana na masala iliyotangulia. Jana kuna ibara alisema kwa Imam Nawawi, mas'alatun yustahabu ijabatu man nadaka bilabbaika wa sa'daika au labbaika wahdaha, wa yustahabu an yaqula liman warada alayhi marhaban, wa yaqula liman ahsana ilayhi au ra'a minhu fi'lan jamila hafidhaka Allahu wa jazaka Allahu khaira wama ashbahu wa dalailu hadha min alhadithi sahihi kathiratun mashhura. Haya basi, nitapenda kurudia tena kifungu hicho. Na masala tunayo ni masala yustahabu, inapendekezwa ijabatu man nadaka, kumjibu yule ambaye amekuita, umwitikie bilabbaika, mwambie labbaika, wasaadaika, labbaika wasaadaika, zote tunatumia au labbaika wahda, au kasema labbaik, namuitikia kwa Kiswahili watu fulani be watu sijui ndio imekatishwa hii labbaika hiyo be. Haya, wa yustahabu, na inasuniwa an yakula, kusema liman warada alayhi marhaba, liman warada alayhi, kuna ambaye amejiwa, kuna mtu kakujia kwako, mwambie marhaba. Wa yakula liman ahsana ilayhi, na kumwambia yule ambaye amemfanyia wema yeye, amemfanyia jambo la ihsan, au raa minhu fi'lan jamila, au ameona kwa mtu kama huyo kitendo kizuri, amwambie nini? Hafidhaka Allah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, wa jazaka Allahu khaira, na Mwenyezi Mungu akulipe khair, wama ashbahu, na ambayo inafanana nayo. Akasema dalailu hadha min alhadithi sahihi kathiratun mashhuratu, na dalili ya haya katika hadithi iliyo sahihi yako mengi tena mashuhuri. Sasa katika hili neno labbaika wa sa'alaika, mtu anasema huko ndani ya sherehe wal adhharu, na tumesema jana katika hadithi kwamba fi tikraru dhalika minhu sallallahu alaihi wasallam wa min Muadh thalatha, imepatikana kukariri, yani kurudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh, ya Muadh, ya ibn Muadh, huko ndani hadithi ndani ya sherehe Mtume sallam alimwambia ya ibn Muadh, ya ibn Muadh, ya Muadh ibn Jabal, ati ya ibn Muadh, ya Muadh ibn Jabal, Muadh mtoto Jabal, ya Muadh ibn Jabal, akamwita mara tatu, na huyo akimwitikia labbaika ya Rasulullah wa sa'alaik. Naam. Sanasema wa fi tikraru dhalika minhu sallallahu alaihi wasallam, ikaririka Mtume sallam kakariri hilo na Muadh pia. Alafu akasema wataqaddama maana labbaika wa sa'alaika fi kitabi adhkar al-hajj wal adhharu anna murada minhuma huna, lakini ilikuwa adhhar lenye kudhihiri zaidi, anna murada minhuma, kwamba makusudio maneno mawili haya labbaika na sa'alaika, huna hapa maana ijabatu laka baada ijaba, kukujibu wewe baada ya kujibu, na kujibu wewe maana na kuitikia baada ya kuitikia kujibu. Wasaadtu ta'ataka musaadatan baada musaadatin, Hapo yani nitasema wa musaada wa sa'atu ta'ataka, na nimesaidia kwa ajili ya kukutii wewe. Wa sa'atu, na nimesaidia ta'ataka, kwa ajili ya kukusaidia wewe, musaadatan, kusaidia, baada musaadati, baada kusaidia. Ashara ilayhi al-musannif fi hadithi Muadh, ameashiria hayo Imam Nawawi katika hadithi ya Muadh huko. Haya, alafu akasema wa an yaqula liman warada alayhi marhaban, na kusema kumwambia yule aliyekuja kwake mtu, mwambie marhaban, lima fi hadithi al-Isra, yale yaliyomo ndani hadithi ya Isra, mtume alipokwenda Isra na Mi'raj, man min qawli kulli malakin dhalika li Jibril, kwa sababu ya kila kauli ya malaika alikuwa anamwambia Sayyidina Jibril ambaye ndio kafuatana na Mtume sallam, lamma yadhkuru, wakati akitaja wa wurudu nabii sallallahu alayhi wasallam lahu mahu, na kupita kuja kwa mtume, yani kupita kwa mtume sana kwa kupita wale malaika mahu pamoja na Sayyidina Jibril alayhi salam. Fayaquluna, wale malaika wanakuwa wanasema, wanamwambia Mtume sallam marhaban bihi, kumwambia Sayyidina Jibril marhaban bihi. Walikulli al-anbiya'i lahu, na kila manabii wote maana waliokutana nao kule mbinguni wote kumwambia Mtume sallam marhaban bil akhi salihi wan nabii salihi. Naam. Waliqauli sallallahu alaihi wasallam, na neno lake Mtume sallam liwafdi Abdul Qais, kwa ule ujumbe ulikuja wa Abdul Qais huyu radiyallahu anhu, marhaban bil qaum, aliambia marhaban bil qaum. Wa marhaban, hii neno marhaban nini? Mansubun ala al-masdari, mansubu imenasibishwa kwamba ni masdari. Istamalathu al-arab, Waarabu wanalitumia neno hili, wa aktharat minhu, na mara nyingi wao katika neno kama hili, turidu bihi, wanalikusudia albirra, wema, wa husni liqai, na uzuri wa kukutana. Wa maanahu, na maana yake sadafta rahban wa sa'atan, ay makana wasi, yani wewe hapa kama Kiswahili tunaambia mtu karibu bana, ni mahala pako, yani hapa pale ulipokuja ni pahala pakunjufu, hapana dhiki, ni sehemu yako hiyo. Waarabu wengine wanamwambia mtu baitu baituka, nyumba nyumba yako bwana. Hata na sisi tunaambizana kusema karibu bwana, nyumba nyumba yako bwana, ndio maana marhaban, yani pahala hapa ni pakunjufu, pakunjufu hapa pahala ulipokuja. Na pia ile neno wa an yakula liman ahsana ilayhi au raa minhu fi'lan jamila, na kusema pia kwa yule ambaye amemfanyia yeye ihsani jambo jema, au ameona kwa yule mtu jambo jema anafanya kitendo kizuri, ima kafanya jambo jema na yule mtu, au yeye kamuona yule mtu ana jambo jema, kitendo kizuri anafanya, Anamwambia nini? Li hadithi Muslim asabi wa qawli li Abi Qatada lamma kana yaharusu sallallahu alayhi wasallam tilka laila, kama tulivyosema jana, Abi Qatada alikuwa anamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku mmoja, fi safari, katika safari zake, ila Tabuk, kwenda Tabuk. Yeye alikuwa nyuma, anaona mtu Mwenyezi Mungu uko mbele, mimi niko nyuma yake. Tayib. Faqala Abu Qatada, Mtume sallallahu akasema man hadha, nani huyu? Faqala Abu Qatada, qala hafidhaka Allahu bima hafidhta bihi nabiyahu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe kwa kile ambacho wewe umemhifadhi mtume wake, kwa kile ambacho umehifadhi kwa kitu kama hicho kumhifadhi nabii wake, na wewe Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Kwa hifadhi dua kubwa, ndio tena mpaka mwisho wa uhai wake na mbele huko pia, sio duniani tu, kaburini, akhera, sio labda itakuwa labda ni duniani. Maadamu yeye kakusudia kumlinda mtume wa Mwenyezi Mungu lisimpate la madhara, basi naye kaombewa dua na Mtume sana lisimpate la madhara, yuko chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sote tuko katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Mtu akiwa anajishirikisha kusoma dua na adhkari, atakuwa ndani ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam, au kama alivyosema Mtume sallam. Maana kusema au kama qala, maana yake inaweza kwa ibara hii haiko sawa na hivyo alivyosema Mtume sallam. Kwa hivyo ukisema zote hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukiona kwamba una labda wewe hujaisoma sawa, mwisho umalizie useme hivi au kama qala sallallahu alaihi wasallam, au kama alivyosema mwenyewe Mtume sallam, hiyo ibara yake inakuwa sahihi. Au unaweza kusema au ma fi maanahu, Au yale kwa katika maana hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote kusema hadithi alafu ukaitia shaka, je, nimesoma sawa au sikuisoma sawa? Utasema hivyo mwisho, au kama qal sallallahu alaihi wasallam, au ma fi maanahu, au katika alikuwa ni maana kama hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi alhadith, na hadithi nyingine Mtume akasema, man sanaa ma'akum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tastati'u an tukafiuhu fakafiuhu bidu'ai, aliyafanyia nyinyi jambo jema mlipeni, na mkitoweza kumlipa basi mlipeni kwa dua. Dua pia natakiwa muombe mtu, utakuwa kufanyia jambo kubwa, unaona sina la kumlipa, basi wewe ng'ang'ania kumwombea dua tu, ushikilie mpaka ujue kama sasa nimelipa hii dua yangu hii, namna nilivyomwombea nimelipa alichonipa yule, au nimefanya zaidi. Ndio inapotakiwa. Naam. Haya, mas'alatun, anasema haya ni mas'ala. Wala ba'sa, hakuna ubaya, biqaulihi lirajuli jalili, kwa neno lake mtu kumwambia mtu aliyemtukufu. Wala ba'sa, wala hakuna ubaya, biqaulihi, kwa neno lake, lirajuli jalili, kumwambia mtu ambaye ni mtukufu, fi amalihi, katika kazi yake, au swala kazi yake, maana ni kazi yake ya utukufu. Mfahamu kazi yake ile ya utukufu. Au salahi, au ni mtu yuko katika salaha, maana yake katika watu wema. Mfahamu? Au nahwi dhalika, au mfano haya. Kusema nini? Ja'alani Allahu fidaka. Anamwambia mtu, ja'alani Allahu fidaka, Mwenyezi Mungu ajalie mimi ndio mwenye kugomboka kwako kwa ajili yangu mimi, yake mimi nikugomboe. Mimi niko tayari maki kama kupoteza uhai wangu kwa ajili yako. Kama wewe umeshikika na jambo, wewe utatuke, mimi ndio nishikwe na hilo jambo. Ndio fidaka eh? Kama mtu kakamata mateka, sasa kuna upande wa pili kule nataka fidia, tubadilishane, kwa kuna watu na wao kule wameteka watu wetu, tuambia tupeni wenu na sisi tukupeni, tupeni wetu na sisi tukupeni wenu, ndio kama fidia kutoa, au toeni kitu kadhaa ndio tuache hao mateka wenu, ndio fidia. Sasa ndio hiyo mwambia mimi si vibaya mtu kusema kumwambia mtu ambaye alikuwa mtukufu, ja'alani Allahu fidaka, Mwenyezi Mungu ajalie mimi ni fidaka, kuomboka kwako, au fidaka abi wa ummi, na mtu afidia babangu na mamangu kwa ajili yako. Na maneno haya sana mtume masahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, na mtu afidia babangu na mamangu kwa ajili yako wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Tuko wama ashbahu, na yanofanana na haya. Wadalailu hadha min alhadithi, na dalili haya katika hadithi as-sahihi, yalikuwa sahihi, kathiratun, yako mengi, hadithi ziko nyingi, maana mashhuratun, mashhur. Hadhaftuha ikhtisaran, nimeondosha hizo hadithi kuzileta hapa kwa sababu kufupilisha kitabu kisikuwa kirefu na kirefu kimoja, pengine hatujakimaliza sijui mwaka ngapi. Tunasoma sababu Ramadhani bila Ramadhani, na kwa vile tunasoma na sherehe, tumefahamiana eh? Naam. Anasema qad warada, hakika imekuja, kama taqaddama, kama ilivyotangulia, annahu sallallahu alaihi wasallam, nasoma ndani ya sherehe kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala likulli min az-Zubair ibn al-Awami wa Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhuma, amesema kumwambia kila mmoja katika maswahaba wawili ambao wote hawa ni maswahaba watukufu waliokwisha kubashiriwa pepo katika ile kundi la watu 10. Huyu Az-Zubair ibn al-Awwam, huyu mtoto wa shangazi yake Mtume sallam, Safia binti Abdul Muttalib, ni mtoto wake huyu Az-Zubair ibn al-Awwam, sawa. Na wa Sa'd ibn Abi Waqqas, na huyu Sa'd ibn Abi Waqqas katika wale waliobashiriwa pepo pia 10, radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu aliradhi. Mtume mwenyewe akamwambia hawa, fidaka abi wa ummi. Mtume anamwambia Zubair, anamwambia na huyu Sa'd ibn Abi Waqqas, na mtu afidia babangu na mamangu kwa ajili yako wewe. Mtume ni afdali na ashraf, lakini kamwambia wao hivyo. Kwa hivyo hii ni lugha Waarabu wanaitumia kwa mtu aliyekuwa mtukufu.
Kuwaonyesha kwamba wana sharafu hawa watu, Zubair ana hadhi na huyo na kwa nini asiwe ana sharafu? Walioshabashiriwa pepo matukufu hao. Wa amma qawlu sahabati dhalika lahu sallam, ama kauli ya masahaba ridwanullah alayhim, kwa hilo kusema kumwambia Mtume sana, wali baadhi au baadhi yao masahaba kuambiana na baadhi, wa iqraru sallam, na kuthibitisha hilo Mtume sallam kwake, wa iqraru sallallahu alayhi wasallam dhalika, na kuthibitisha hilo kulikuacha kulikubalia. Fakathiru jida, ziko nyingi sana hizi. Masahaba wanaambizana wenyewe kwenye fidaka abi wa ummi, au wao masahaba kumwambia Mtume sallam fidaka wa ummi ya Rasulullah. Ziko nyingi za shasoma ndani ya Salihin sana katika kitabu cha Salihin. Mas'alatun, haya ni mas'ala. Idha ihtajat almar'atu ila kalami ghairi almaharim. Sasa hii habari nzito, habari ngumu, ina tabu kiasi cha kwamba kusema kama haiwezekani kwa mazingira tulikuwa nayo haiwezekani, lakini sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini kwa ilivyo kwamba haiwezekani, utaona. Lakini sheria kwamba imewekwa kwamba inawezekana, sio kwamba haiwezekani, lakini tulivyo tutasema haiwezekani. Ni vipi? Ni haya, idha ihtajat almar'atu, pindi akitaka mwanamke, ila kalami ghairi almaharimi, kusema kuzungumza na mtu ambaye si maharimu yake, maana yake anaweza kuoana naye, ndio maana yake, ndio maana ajnabi, anataka kusema na mtu ajnabi, na tukisema mtu si maharimu yake, si lazima mpaka kwamba hajahusiana naye, hata mtoto mjomba na shangazi, au mtoto wa ami kwa ami, au mtoto wa khalati kwa khalati. Watu wasikilize vizuri sana. Hata maanake alikuwa sema maharimu yake, maanake anaweza kuoana naye, na ndiye ambaye anayemtengua udhu, ndio huyo alikuwa sema maharimu yake, Ndio maneno haya, idha ihtajat almar'atu, pindi akihitaji mwanamke. Wanawake wasikilize vizuri habari hii, habari nzito hii, na sisi wanaume pia ambao tuna maharimu zetu na maharimu zetu tujue hili ni wajibu wetu na sisi kuwaelimisha. Idha ihtajat almar'atu ila kalami ghairi maharimi, akitaka kuzungumza mwanamke kusema na mtu ambaye sio maharimu yake, fi bai'in, katika muamala wa bei, maana kwamba hakuna budi, pengine inaweza kwa mwanamke kujishughulisha na biashara kama mwana Khadija radhiallahu anha kujishughulisha na biashara, au shira'in, au katika kununua, bai'in kuuza, au shira'in au kununua, au ghairi dhalika, au mengineyo sio hayo, min almawadhi'i allati, katika sehemu ambazo yajuzu laha kalamuhu fiha, inajuzu yule mwanamume kusema naye yule mwanamke, kama pengine ni daktari, unafahamu yule mwanamume ni daktari, au pengine yule mwanamke ni daktari, hapokuwa na daktari mwanamume pale, akamtibu mwanamume mwenziwe, yuko daktari mwanamke. Ni mambo ambayo yanafanywa kwa makusudi hivi sasa, mwanamume anashughulika na mwanamke na mwanamke anashughulika na mwanamume, kwa makusudi imefanya makafiri mambo haya. Lakini si haba wamejitokeza na watoto wa Kiislamu na wao wanawake wanasoma ili wapate kuwa pamoja na kuwashughulikia wanawake wenzao. Basi fayambaghi, basi inatakikana antufakhima ibarataha, huyu mwanamke huyu aifanye, aivimbishe ibara yake, yale mazungumzo yake afanye mazito mazito, sauti nene. Wengine wanasema kama kiganja chake, kiganja chake sehemu ya mgongo kwa kiganja aweke mkono mdomoni mwake, ili sauti isitoke nyororo, kumfanya mwanamume alikuwa mgonjwa akaja kapatwa na ugonjwa wake ukamzidia. Tunafahamiana? Kuna wanaume wagonjwa ndani ya Qur'ani pia imetajwa. Fayambaghi, wasindikana an tufakhima ibarataha, aifanye nzito ibara yake yule mwanamke, mazungumzo yake, sauti zile aifanye nzito. Watu ndio fakhima maana kuvimbisha, aivimbishe sauti yake, kwa sauti nzito nzito kiasi mwanamke wanazungumza hivi sauti hivi, akate tamaa sasa, kidume dume nini hichi? Pote na mbali, lakini afanye hivyo kama kidume dume atajua mbele ya safari, wala sababu mkutana na mwanamke tu hata sijafikiria. Ndio inavyotakiwa afanye hivyo mwanamke, wala watughallidha, na kuifanya nzito ile sauti, antufahima ibarata, kuivimbisha ile ibara yake, mazungumzo yake, watughallidha, na wafanya mazito, wala tulina, wala asishushe.
Asilainishe sijui wala tulina wala silainishe kifanya laini. Na haya mambo yako kinyume kabisa, kama nitakavyoeleza historia yako kinyume yote nini, makhafatan, kwa ajili ya kuhofia, min tamaihi fiha, kwa tamaa yake yule mwanamume. Unaona, kirejeziwa sauti akasema kama sauti yake mwanamume ataondoka, amesema naye mwanamke fulani kanilegezea sauti, hata sijui nini lengo lake. Lengo lake kazungumza kama kawaida tu, kukulegezea sauti vipi? Lakini sasa huo ndio ugonjwa unamsumbua mtu sasa, kanilegezea sauti bwana. Wachina mbali tena kuonana uso kwa uso, sema na macho yake pia alikuwa akiyafanya hivi, mara akiangalia huku, basi kantia wasiwasi kweli kweli. Kutia wasiwasi kwa kitu gani? Haya, qala al-imamu Abu al-Hasan al-Wahidi rahmatullah alayhi min ashabina, yani katika sababu Shafi'i rahmatullah alayhi, fi kitabihi al-Basiti, katika kitabu chake hicho kinaitwa al-Basit. Qala ashabuna, umesema sababu Shafi'i, almar'atu, mwanamke huyu, mandubatun, almar'atu, mwanamke huyu mandubatun, anasema almar'atu mandubatun. Wapi li neno sioni? Anasema almar'atu mandubatun, neno hili vipi hapa? Na sioni. Wanasema almar'atu mandubatun, hajaitia ndani ya sherehe huyu. Sherehe kalitia ni neno kwenye sherehe huyu. Almar'atu mandu hadha alladhi dhakarahu al-Wahidi dhaif. Ili neno hili sijui nimekusudiwa nini hapa, nimesahau kulitizama. Anasema almar'atu, mwanamke. Imamu Abu Hasan Wahidi anasema almar'atu, kwamba huyu anasema kwamba qala sahabu, na amesema sahabu Shafi, almar'atu mandubatun. Mandubatun sijui kuja kwa maana gani manduba, kama kineno kusema mandubatun jambo labda sunna. Sasa sijui kusudiwa nini mandubatun. Anasema idha khatabat alajaniba, twende mbele hapo, hii manduba tiwache. Idha khatabat alajaniba, huyu mwanamke huyu akihutubiana akazungumza na wanaume ambao ajanibi, ambao anaweza kuoana nao, ila alghilzati, maana hivi idha khatab manduba, maana idha khatabat, anatakiwa pale akizungumza na wanawake wanaume ambao ajanib, ila alghilzati fi almaqal, afanye maneno yake mazito. Lianna dhalika, kwa sababu kufanya hivyo abadu min at-tam'i fi riba, ni jambo ambalo limeweka mbali na tamaa katika ile shaka kuingia kati. Shafanya sauti yake nzito, basi inaweka mbali kupatikana shaka kwamba huyu hakulegeza sauti hapa sasa hivi, kazungumza sasa kwa kumtia tamaa huyu mwanamume anasema naye. Wakadhalika, na hivyo hivyo, idha khatabat muharraman alaiha bilmusahara, mahraman, mahraman sio muharraman. Wakadha, na vile vile wakadhalika idha khatabat mahraman alaiha, akisema na maharimu yake bilmusahara, kwa njia wa musahara, manake anasema na baba yake mumewe, au anasema na mume wa binti yake mwanamke kama huyu, ndio watu kwa njia ya musahara huko ambao hawatambuani udhu. Lakini pia akisema nao watu kama hao pia afanye nini? Alla tara, anasema, alafu akasema huyu ala katika sababu Shafi anasema ala tara, hivi huoni au hujui, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu awsa ummahati almu'minina, amehusia kwa hawa ummahati almu'minina, wake za Mtume za sallam radiyallahu anhunna, Wahunna, na wao muharramat ala taabidi bihadhihi alwasiya, wao wameharamishwa kwa milele kwa wasia kama unakuja mbele. Faqala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya nisaa an-nabii, enyi wake wa mtukufu wa daraja, wake za Mtume, lastunna ka ahadin minan nisai, hamukuwa nyinyi sawa kama mwanamke mwingine yoyote katika wanawake, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullah alaihinna. Mwenyezi Mungu anasema lastunna, hamukuwa nyinyi ka ahadin, kama yoyote minan nisai, katika wanawake. Hawa wana hadhi wake za Mtume sallam. Je, Mtume mwenyewe sallam, alafu nasema Mtume sawa sawa kama mtu mwingine. Hawa wake za Mtume, Qur'ani inasema hawakuwa sawa kama wanawake wengine. Wanawake wote duniani wanatakiwa walijue hawa wake za Mtume hawako sana wao, wawe matajiri, wawe wazuri, wawe watakapokuwa hawa wanawake wa dunia, sawa Waislamu wasio Waislamu, wawe nyumba za watawala, wafalme na nani na nani wakubwa kubwa, si sawa na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya nisaa an-nabii, enyi wanawake wa Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, lastunna, hamkuwa nyinyi ka ahadin, kama yoyote minan nisai, katika wanawake, lakini inittaqaitunna, sharti ndio hiyo, mkiwa mmemcha Mwenyezi Mungu, mkiwa wacha Mungu. Hawa wanawake za Mtume mkiwa wacha Mungu, wengine wawe na ucha Mungu, wende watakapokwenda na toa zao, hawawezi kuwafikia hao. Na kwa hiyo baada ya kusikia aya kama hii, wakaingia ndani ya toa, wakawa wao ndio wanawake bora. Sababu gani? Watakuwa na Mtume tena sallallahu alaihi wasallam akhera. Hii ni dalili kwamba wao ni watukufu. Mfahamu? Watakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao Mtume kafa na wao wamemkalia eda sallallahu alaihi wasallam. Basi hawa ni watukufu, si sawa na mwanamke mwingine yote, ila yule Sayyidatun Nisa. Mfahamu? Sayyidatun Nisa yule kawakalia juu. Kuna wanawake watukufu, Sayyidatina Fatima al-Batuli az-Zahra, huyu ni mtukufu kwa nafsi ya hadithi ya Mtume sana, yeye ndio Sayyidatun Nisa fil janna. Alafu wapo wengine wafuatana, kuna Bint Maryam, kuna Asia binti Imran binti Muzahim, Maryam binti Imran, Asia binti Muzahim au binti Muzaham, na kuna Sayyidatina Khadija. Hawa ni wanawake watukufu. Tena kuna afdalia, nani afdal, lakini alikuwa bora mwanzo ni Sayyidatina Fatima radhiallahu anhunna. Initaqaituna, mkimcha, mkiwa wacha Mungu, mkiwa mnaogopa Mwenyezi Mungu, fala takhda'na bilqawli, basi Mwenyezi Mungu anaambia msilegeze kauli. Fayatma alladhi, akafanya tamaa yule ambaye fi qalbi, ndani ya moyo wake maradhun, ana maradhi, ana ugonjwa, akilegeza sauti basi naye analegea huyu bwana, mfahamu eh? Analegea, anaponyokwa na nguvu, anakuwa ajifai tena kwa sababu sauti imelegezwa. Basi walitahadharishwa wake za Mtume, kwa sababu wanakwenda watu pale kwenye nyumba zile, wanakwenda kila mmoja na mambo yake. Kuna kwenda kisingizio chao, wanajua na haja na Mtume. Kuna wengine sallallahu alaihi wasallam wanajifanya wana mushkile imewapata. Sasa kuna kila mmoja, naweza kwa mtu anataka kwenda kuchungulia tu aone mke wa Mtume kwa mwingine, hebu nimuone huyu yukoje. Mpaka Sayyidina Umar kuna wake hawa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana, nataka bora tie hijabu hao, sio kila mtu akija nyumbani kwako aonane nao. Ikashuka aya za hijabu. Kwa hivyo ikawa sasa muone uso wake. Kwa hivyo aya kama hii hawa sabu Shafi wakichukua kwamba mwanamke hatakiwi kuregeza sauti akizungumza na mwanamume. Sasa hivi kuna mtihani mkubwa. Wewe peleleza bwana, usipate tabu, peleleza. Huyu mwanamke huyu akizungumza na ndugu zake au akizungumza na mumewe, sauti yake itakuwa ikikoroma. Huyu mwanamke huyu azungumze na mwanamume aje, na atakuwa sauti yake laini, na mwanamume basi ndio hivyo. Mwanamume akizungumza na mkewe, unasemaje? Mimi nataka kutoka bwana. Habari gani? Mwanamume yule akizungumza na mwanamke mwingine, na sauti yake inakuwa iko chini. Sasa mambo haya bwana ndio yalivyo, tuseme kweli bwana, tusidanganyane bwana. Lazima tuseme kweli, huu ni ukweli, lazima sasa tujirekebishe. Sheria haitaki mpango huu bwana. Wewe mwanamume unazungumza na maharimu zako, zungumza kwa upole na maharimu zako.
Sio alikuwa si maharimu yako ndio maharimu yako ndio kuzungumza sauti yako kwa upole. Au alikuwa si maharimu yako kuzungumza kwa sauti ndio yake dume dume. Sasa unasemaje bwana, na haraka mnasemaje? Sasa kama yuko watu wako nyumbani, sasa muongo mkubwa anajidai tu basi hivi. Unafahamu? Lakini ndio ilivyo hii sheria. Sasa sisi tunafanya maskhara. Lazima tukubali sheria bwana, tusiichezee, tupata tabu. Sasa sisi tulikuwa tushajua, lazima tuamrishe wanawake majumbani, wasio wakizungumza na watu, asema kwa mushkili mkubwa kweli kweli, mushkili na hususan hizi simu hizi. Sasa ndani ya simu yake kuna watu ajanibu wengi, mwanamke kila mmoja, wala sidai mtu kwamba mimi, kila mmoja atasema mtoto wa mjomba wangu, si mtoto wa mjangu, wala haiwezekani kukutana naye. Wachilia mbali hata wengine hata husiana naye, huyu mtu wa boda boda sijui huyu taxi driver, au sijui huyu sijui nani, mtu wangu biashara zangu anakuja kuchukua kwangu, ili mradi iwe itakapokuwa. Huyu mwanamke huyu akizungumza na wanaume ajani, sauti yake ilifanya nzito, asifanye sauti kulegeza legeza bwana, amregezee mumewe sauti bwana, unafahamu eh? Na huyu mume pia akizungumza na mwanamke ajani, sio naye ajifanye mpole, sauti yake nyororo, azungumze kwa sauti nyororo na mkewe na maharamu zake, unafahamu eh? Sio ajali, jaribu azungumzie sauti ya kurubisha rubisha. Mtihani mkubwa huu, mtihani kweli kweli. Ni jambo unaweza kusema kwamba haliwezekani kama nilivyotanguliza mwanzo, na limeenea kila pahala. Huu ni mtihani ibtilai, Mwenyezi Mungu atuonja. Qultu, Imam Nawawi anasema hadha alladhi dhakarahu alwahidi, haya aliyotaja huyu alwahidi huyu, min taghlidhi sautiha, mwanamke kufanya sauti yake nzito. Kadhaa qalahu ashabuna, hivi hivyo amesema ashabu Shafi. Qala Sheikh Ibrahim al-Marwazi rahmatullah alayhi min ashabina, katika sababu Shafi asema tarikuha fi taghlidhihi, na njia yake katika kuifanya ile sauti iwe nzito, njia yake ile mwanamke kuifanya ile sauti iwe nzito, antakhudha dhahra kaffiha, ni kuchukua kwenye kiganja chake mgongoni huko, sio upande wa tumbo la kiganja, mgongoni antakhudha dhahra kaffiha bifiha, aweke mdomoni hapo, aweke hapo mdomoni. Watujiba kadhalika, ndo ajibu. Hali gani nzuri, nasema nimekuja kuuza bidhaa kadhaa. Yeye yule mwanamke anajibu kwa hivi, bidhaa hizo hazipo sasa. Amtolea sauti nzito nzito mpaka yule jamaa anajibu hivi mwanamke huyu, amkatishe tamaa tu basi, unafahamu? Itakuwa habari imeenenda na mji hapa la fulani bwana, kuna mwanamke bwana kidume dume bwana anajibu sauti hivi. Hakuna hivyo, ndio ilivyo inavyotakiwa. Sasa fitna kubwa, hawa wanawake wenyewe wako madukani ayanan, wako wazi, wacha mbali hiyo sauti hiyo, madukani wanafanya biashara zao. Huu ndio mushkila mkubwa kweli kweli. Sijui wanazuoni wanalisemaje jambo hili. Wewe ukisema sasa hivi ili utaambiwa wewe ondoka, ndio unajua sasa hivi habari hiyo. Lakini habari sheria ya Mwenyezi Mungu haipindiki bwana. Wala tajida li sunnatillahi tabdila, wala tajida li sunnatillahi tahwila. Ndio hiyo bwana. Kwa hivyo hili ni jukumu letu sote. Basi tarikuha fi taghlidhi, njia yake yule mwanamke kufanya sauti yake nzito, ile sauti ya nzito, antakhudha dhahra kafiha, kuchukua mgongo wa kiganja chake, bifiha, kwenye mdomo wake. Watujiba kadhalika, ajibu hivyo. Akisema aseme hivyo na akisemeshwa ajibu hivyo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Wa hadha alladhi dhakarahu alwahidi, lakini anasema haya aliyosema huwa alwahidi min anna almahrama bilmusahara, ama yule mahrama anna almahram hapana almuharram bilmusahara, nasema anna muharram wapi? Na anna almuharrama, kwamba ile iliyoharamishwa bilmusahara, kwa musahara, kal ajnabi, kama ajnabi fi hadha, katika haya dhaifu, ni dhaifu. Maana ni mahram kwa njia musahara, mtu mamake, manake mwanamke yule anasema na Babake mumewe, au mwanamke yule anasema na mume wa binti yake, na ndo maharimu zake kwa njia musahara ukwe. Sasa je, itakuwa kama ni ajanibi vile afanye sauti yake vile, anasema hii dhaifu hii, atasema kwa sababu ni maharamu yake yule, haiwezekani tena kwa mfahamiana. Naam, anasema fi hadha dhaifun wa khilafu al-mashhur anhu, na khilafu ya jambo lilikuwa mashuhuri, kwa kinyume na jambo lilikuwa mashuhuri. Khilafu al-mashhur anhu ashabina, na iko kinyume na inda ashabina, sio hapa imeandikwa anhu inda, tunaona haileti maana. Wa khilafu al-mashhur inda ashabina, inda hapa kwangu kuna anhu, inda ashabina, imeandikwa anhu inda, liannahu, kwa kuwa kalmahrami bilqaraba, huyu mwanamke kwa njia ukwe ni kama mahramu kwa njia qaraba, kwa njia udugu yani. Fi jawazi nadhari wal khalwati, inajuzu kumtizama na ukane faragha. Unaweza kukaa na mama yake mkeo wewe faragha, yeye akakaa na wewe kama ndio mume binti yake, au mama akakaa na mume wa binti yake faragha. Mama na binti yake ana mume yule, kumbe anaweza kukaa na huyo mama yake binti kwa sababu ni mkwewe, anaweza kumtizama na anaweza kukaa naye faragha, si haramu. Ama akimwangalia kwa matamanio pale ndio kwa haramu. Sawa? Sasa naangalia sasa binadamu unaweza kumtoka, naangalia kama mtamanio pale kwa haramu, lakini sheria iko imeweka wazi, si haramu. Wa amma ummahatil mu'minina, ama wale mama waumini wale wa Mtume sallam ridwanullah alayhinna, fa innahunna ummahati, hakika wao ni mamama. Fi tahrimi nikahihinna, katika kuharamishwa kuoa wao, wa wujubu ihtiramihinna, na ni wajibu kuwaheshimu fakat bas. Lakini hatuwezi lao wako hai, hatuwezi kukaa nao faragha wala hatuwezi kupiana nao mikono, japo kwamba ndio ummahati mu'minina na wake za Mtume sallam. Wajibu wetu nini? Ihtiramuhunna, kuwaheshimu fakat. Walihadha, na kwa sababu hii, yahillu nikahu banatihinna, ni halali kuoa binti zao. Kama kuna banati wao wamezaa, maswahaba walikuwa wanaweza kuoa, sawa kama, lakini Mtume hakuzaa nao wote wale. Aliyezaa naye kazaa naye mwana Khadija na amekufa kabla Mtume sallam, na mwingine aliyezaa naye ni yule kijakazi wake Maria al-Qibtiyya, akamzaa Ibrahim. Unaona? Lao kwamba alikutokea mume akataka kumuoa yule Maria, anaweza kumuoa yule, hakuwa katika wake, yule ni kijakazi chake, anaweza kumuoa mtu yote, anaweza kumuoa. Hatujui tena tarehe, anasema aliolewa hajaolewa, Allahu a'lam. Haya, wallahu a'lam, kamalizia kwa wallahu a'lam. Tunasema wallahu wa rasuluhu a'lam. Mbele yetu kuna kitabu adhkari nikahi wa ma yataallaqu bima biha bihima, ma yataallaqu bihima, sio bihi bihi, andiko vipi hapa? Kitabu adhkari nikahi wa ma yataallaqu bihi, hicho ni chuo cha adhkari cha kutaja zile dhikri za nikah za ndoa na ambayo imefungamana na hiyo nikah ndoa. Wallahu wa rasuluhu iko mbele yetu inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.